Rais Samia Suluhu Hassan ni mtu wa watu, ni mchapakazi, hana ubaguzi. Mila na desturi kwanza ameinua, ilikuwa imesahaulika, na tunazidi kutekeleza. Hatuvunji sheria, bali tunatekeleza utaratibu wa nchi na mila na desturi. Lakini sasa kitu kinachokuja kutukera katika mila, hawa viongozi wa dini wanapokuwa wanahubiri wanaponda mila na desturi na waganga wa tiba asilia, na huku waganga wa tiba asilia ni watu wasaidizi, wanalisaidia taifa kwa mambo mbalimbali, wana miongozo, wana utaratibu, wana heshima, na hujawahi kuona pamoja na kutukanwa mara nyingi, hujaona mganga yeyote wa mila na desturi amewajibu. Ndio maana tunafuata mila na desturi ili kudumisha amani. Mimi ninawaomba tu, hawa ni watu wanaodumisha amani, tunawapenda sana. Amani ni pamoja na kuleta mahusiano mazuri baina ya koo na koo, mtu na mtu, dini na dini. Na mimi ninachoomba tu, taaluma hii iheshimiwe, itambuliwe, isaminiwe, isidharaulike, kwani wasimamizi wakuu tupo na tuko imara. Na sekta hii ilikuwepo tangu awali ya mababu zetu. Machifu walisaminiwa, machifu waliongoza nchi, machifu wana mila na desturi, machifu ni washauri wa mambo yote. Sasa kwanza tunampa hongera kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kurudisha mila na desturi, na yeye ni mwanamila, na sisi tunasema hivi, wenye mila anaitendea haki mila na desturi ya Kitanzania.
Ili wa chama vyote, ili uwe umoja wa waganga kusimamiwa na machifu, watemi wa mila na desturi. Hapo waganga tupate sehemu ya kwenda na sisi kukimbilia kwenda kusema au kupata msaada wetu. Lakini kwa sasa hivi tunanyanyasika kwa sababu hatuna sehemu ya kwenda kusema.
Naanza kuzitaja sifa za Chifu Hangaya, nazitaja moja moja kiasi uwezo wangu. Hangaya mchapa kazi na tena ni mbunifu. Hongera Chifu Hangaya kwa uchapa kazi wako. Waganga twakushukuru Rais wetu mpendwa kwa kutujali, hakika vibali kutupatia.
Asante sana jamani.
Ni haki tukupongeze, kazi kubwa umefanya. Tanzania inang'ara, Samia twakupongeza.